Sura unaiona kwenye mboni za macho yako na sauti unaisikia kwenye ngome za masikio yako. Wazazi wangu kwa pamoja walikubaliana na jina wakaniita Doricio Rabord, lakini kutokana na harakati za hapa na pale majina mengi yalizaliwa kama vile Ricio Kamble Model, The Golden Voice, siku hizi kitaa wananiita Kaka D+. Hizi hapa ni stori za Ricio. Kazi yangu mimi ni moja tu, kuchimba madini yote yanayopatikana ndani ya Tanzania na mipaka yote iliyopo duniani. Mwisho wa siku bendera yetu ipepe kwa harufu ya mtonyo. Kama nilivyokuahidi, hapa tunapiga stori mbalimbali ambazo zinanihusu mimi, lakini pia zinazowahusu watu tofauti tofauti. Leo niko na binti fulani hivi mrembo, mzuri, mdogo mdogo hivi, lakini jina hapa mjini ni kubwa sana. Ana stori ambayo iko nyuma ambayo ukimwangalia na yeye mwenyewe hata haviwezi kuendana. Kwa hiyo leo tumemkaribisha kwenye kipindi, nitampa nafasi aweze kujitambulisha yeye ni nani, lakini almaarufu anafahamika kama Miss Project. Twenzetu kwenye stori za Ricio tukachimbe vya kutosha. Karibu sana kwenye stori za Ricio.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, jina ambalo umepewa na wazazi wako?
Kwa majina naitwa Angela Hassan Kihelo. Hassan Kihelo.
Angela Hassan Kihelo.
Yeah.
Lakini mimi namfahamu zaidi kwa Miss Project, ndio jina maarufu sana hapa mjini. Sasa tutachimba zaidi tuweze kujua lilikujaje kujaje ili Miss Project. Lakini kabla hatujaenda huko, inakuchukua muda gani mpaka umalize kujiandaa unapopokea simu?
Inategemea na sehemu ambayo naenda.
Lakini maximum
Dakika 20 au nusu saa.
Dakika 20 hadi nusu saa.
Yeah.
Nini huwa kinakuja kichwani unapoona simu ya Ricio?
Nikiona simu ya Ricio tu najua hapa kuna issue ya hela.
Issue ya hela kwa mfano issue kama ipi?
Anaweza kanipigia simu akaniambia, "Angel bwana, kuna sehemu nataka ukatangaze biashara. Kwa hiyo njoo."
Hicho ndio huwa kinakujia kichwani.
Kinanijia kichwani, najua hapa amenipigia simu kuna hela hapa.
Okay, Miss Project ndio jina ambalo maarufu sana hapa mjini. Miss Project ili kujaje kujaje? Kwa nini Miss Project?
Miss Project nakumbuka nilipewa na mwalimu wangu advance. Yeah. Before hapo nilikuwa najitaga Angel Fundi Pesa. Hiyo ndio nickname nilikuwa najulikana sana kipindi cha Facebook imewamba moto ndio nilikuwa najulikana.
Angel Fundi Pesa.
Yeah. Angel Fundi Pesa.
Hiyo ilikuwa wakati gani?
Nakumbuka 2014 ndio nilikuwa najiita Angel Fundi Pesa.
Ilikuwa wakati upo mtaani, upo shuleni?
Niko shule, form 4 ile, form 3, form 3 ndio nilikuwa najulikana sana Angel Fundi Pesa.
Angel Fundi Pesa.
Yeah.
Sasa kabla hatujaenda kwenye Miss Project, tuanze kwanza kwenye Angel Fundi Pesa. Nini kilitokea hapo?
Hiyo ya Angel Fundi Pesa kwanza tuachane nayo.
Hapana, tuanzie hapo ili tuende kwenye Miss Project.
Hiyo Angel Fundi Pesa hiyo. Unajua interview zinaangaliwa na watu wengi. Hiyo bwana nilipewaga hiyo nickname na my ex boyfriend.
Okay.
Yeah, alikuwa anatumiaga Fundi Pesa. Basi nikaona jina ni zuri, kwa hiyo na mimi nikaa najiita Fundi Pesa, lakini unajua sometimes unavojinenea kitu, yeah, kwa aso zangu na lile jina likawa limefit sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikaa najiita hivyo Angel Fundi Pesa, Angel Fundi Pesa.
Ni nini hasa ulikuwa unafanya mpaka mtu ikamjia akilini kwamba akuite Angel Fundi Pesa?
Na okay, mimi kwetu nimelelewa kwenye familia ya mama ntilie.
Okay.
Kwa tangu nakuwa, mama yangu, mama zangu wakubwa ni watu ambao wana hustle. Kwa hiyo nikitoka shule naenda mgawani kuhudumia, kuosha vyombo, kupika hivyo. Then nilikuwa nyumbani kuna ka grocery, sometimes nakaa kwenye grocery nauza. Kwa hiyo toka hapo nikawa napenda, yani the way ninavyoona nyumbani na mimi nikawa na enjoy kufanya zile vitu. Nimemaliza form 4, nikaenda 5 na 6, nimemaliza form 6 nikafunguaga mgahawa wangu mwenyewe nyumbani.
Sasa kabla tujaenda huko kufungua mgahawa. Kwa hiyo story nzima ya Angel Fundi Pesa ni kwa sababu ya harakati zako unazozifanya.
Ya harakati. Na nakumbuka kingine kipindi niko Revo nilikuwa nauza pipi, ubuyu shule nabeba hivyo, nauza darasani, nazunguka kwenye madarasa form 1, form 2 hivyo napeleka.
Ni nini hasa kilikuwa kinakusukuma kuweza kufanya vitu hivyo katika umri mdogo sana?
Nahisi mazingira ambayo nimekulia. Yaani nilikuwa namuona mama yangu, mama zangu wakubwa ni watu ambao wana hustle, wanatafuta hela zao wao wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na mimi na wish siku moja niwe napata kile kitu ambacho nakitafuta kwa jasho langu. Ndio maana nilikuwa napenda kufanya hivyo.
Hiyo bado uko shule ya msingi au sekondari?
No, hapo nilikuwa sekondari.
Sekondari. Bana, tuko na Angel Fundi Pesa. Leo tutamchimba vya kutosha. Kama unavyojua kwamba story nzima ilianzia Nyumbani, kwamba inaonekanika yeye alikuwa mchakalikaji sana kwenye masuala mazima ya mama ntilie, lakini muonekano wake hata hauendani na kile kitu ambacho anatuambia. Hizi ni stori za Ricio kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mo Bana Wine. Unaweza ukaendelea ukajionjea uone unaisikiaje?
Iko vizuri.
Iko vizuri eh?
Utakuja kunifundisha kutengeneza.
Basi sawa, hamna shida. Hao bwana ndo wadhamini wetu wakubwa kabisa wa stori za Ricio. Tuendelee kabisa, tuendelee na Angel tuweze kumchimba, tuweze kujua Miss Project. Mimi nataka kujua zaidi kwenye Miss Project. Sasa kutoka Fundi Pesa hadi Miss Project, nini kilitokea?
Okay. Nakumbuka kumaliza form 4 nikafaulu kwenda advance. Nilipofika advance nikawa tu naendelea hivyo na harakati zangu mimi mwenyewe nafanya mambo yangu hivyo. Sasa nakumbuka siku hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana kuandika memes hizi, kutunga tunga, yani kutunga tunga vi story, naweza nikaa nikakutungia tu ka story nikakupa hivyo. Kwa hiyo advance ni watu ambao walikuwa wananijua hivyo, Angel anaandika story hivyo. Au naweza nikatoa mawazo ya biashara nikakupa. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho ni passion, nafanya kwa passion.
Okay. Sawa sawa.
Sasa kuna siku hiyo mwalimu wangu akaniambia, "Wewe Angel unapenda sana kuandika andika, hebu niandikie mradi basi kama utani tu." Nikakaa, nikawa nafuatilia nauliza, maana mimi nimesoma Kigoma.
Okay.
Nikawa nauliza wale watu wa Kigoma, Kigoma kuna fursa zipi na zipi? Akaniambia sijui unaweza kuchukua mbuzi kijijini ukaleta mjini ukawafuga wakakua ukawauza. Nikafikiria, nikawa sometime naiba simu, naingia kwenye social network na Google nakuta masuala ya miradi ya kuku. Nikaambia, nikaona kwa Kigoma mwalimu wangu anaweza akafuga kuku. Kwa hiyo nikawa nimemwandikia mradi wa kuku, wazo la biashara ya mradi wa kuku, nikampa. Akafurahi, akaanzisha, na kweli huo mradi umesustain mpaka saa hizi akinipigia simu ananiambia kweli Angel mradi unafanya unaendelea.
Hongera sana.
Asante. Sasa siku hiyo akaniambia hivi, kwani usijiite Miss Project? Kama utani tu.
Okay.
Walikuwa tu kwa sababu mimi shule ambayo nimesoma walimu wengi walikuwa ni boys. Kwa hiyo wakawa wananiambia kwani usijiite Miss Project? Hebu jiite Miss Project, maana unaonekana una project nyingi sana, mtoto mdogo una project nyingi. Basi ikaanza Miss Project, Miss Project tangu advance.
Sawa sawa.
Nikaona kumbe Miss Project. Ndio hivyo nikaanza kujiita Miss Project. Watu wanafunzi wa advance ambao nilikuwa nasoma nao wakaanza kuniita Miss Project mpaka nafika chuo.
Miss Project.
Yeah. Sasa before sijafika chuo, niliporudi nyumbani nilipomaliza form 6, nikawa nimefungua mgahawa wangu.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa napika maandazi, chapati, supu, napika kwa oda vyakula. Alafu ambapo mimi nilikuwa nakaa nyumbani kulikuwa kuna chuo cha udokta. Kwa hiyo pale nilikuwa na advantage ya wanafunzi wa chuo. Nawapikia chakula kwa oda, napika maandazi yangu, let's say naamka saa 10 usiku, napika maandazi, asubuhi natembeza.
Hebu subiri kwanza. Idea ilikujaje ya mgahawa?
Okay. Idea ya mgahawa ilikuja nilipomaliza form 6, kuna mamangu mdogo, huyo ni kama my mentor, yani ni role model wangu, huwaga nafuata nyayo zake.
Okay.
Akaniambia umemaliza form 6, huna cha kufanya. Fikiria kitu gani ambacho unaweza kufanya. Nikaona kurudi nyumbani, kwenda kukaa nyumbani, no. Pale nyumbani kuna frame mbili. Nikasema hii frame, sababu tangu mwanzo mimi napenda masuala ya kupika pika ya.
Ya kupika.
Nikasema ngoja hii frame na hapa kuna chuo cha wanafunzi nitumie fursa vizuri. Nikapewa hela, nikachonga vibenchi vyangu tu vya uongo na kweli pale nikaweka.
Ulitengeneza mwenyewe au kuna mtu alikupa backup?
Walinipa hela nyumbani. Yaani walinipa hela.
Okay.
Nikanunua vitu, sijui unga, sijui nini, ila chakula nilikuwa napika kwa oda. Kwa mfano wale watakuja kunywa supu, wanachukua oda ya chakula na wapikia mchana. Basi nikafungua kamgahawa kangu pale asubuhi napika maandazi, naenda natembeza, narudi, napika chapati, napika supu, mchana chakula, jioni chakula.
E bana, huyo ndo Angel Fundi Pesa. Ukipita kule kwenye Instagram yake na hii story anayonihadisia hapa ni vitu viwili tofauti. Watu wana story nyingi sana nyuma ya pazia ambazo sisi hatuzifahamu. Sasa story ilikuwaje, story nzima ya biashara ya mgahawa baada ya wewe kuianzisha mtaani?
Yaani kiukweli namshukuru Mungu, biashara ilikuwa inaenda kwa sababu ni binti mdogo, kumbuka nimemaliza form 6.
Sawa.
Ukiangalia na physical appearance yangu na vitu ambavyo nilikuwa nafanya vilikuwa haviingiliani. Kwa hiyo yani mtu nikimwambia nimemaliza form 6 then natembeza maandazi anabaki anashangaa. Nimemaliza form 6 natembeza maandazi, namwambia kwa watu wakawa yani wananipenda, yani mtu yule ana feel proud, yeah bwana kuna binti, yani mtu iga mfano wa Angel, unaona mwanzo kamaliza form 6 anapika mgahawa wake pale nini hivyo. Kwa hiyo ilikuwa mfano mzuri wa kuigwa mtaani kwetu.
Hii nyota ya kupendwa unaipata wapi? Inaonekanika nyota yako wewe tangu ukiwa mdogo ni inawaka tu. Nini siri yako zaidi?
Mimi nadhani ni hekima, yani ni hekima, heshima. Ukijua unavyoishi na watu unatakiwa kuishi, unamjua mtu kwanza, unatakiwa kumsoma mtu.
Then ukisha kwa mfano nikijua Ricio ni mtu aina gani naweza kuishi na wewe. Kama wewe uko juu, mimi nitashuka chini.
Okay.
Tunaweza kuishi hivyo.
Sawa sawa.
Mimi hata most ya rafiki zangu wananijua vizuri sana. Hata wao nawajua. Mimi mtu akiwa hivi juu napenda sana kujishusha. Kwa hiyo unaweza ukajifanya huko juu, mimi nikaa na kusoma tu na kuchora tu hivi. Kwa hiyo ukijishusha kila kitu kinawezekana.
Okay. Kwa hiyo sawa sawa.
Yeah, afu mimi nina heshima sana.
Japokuwa sina hakika sana, nitalifuatilia hilo nilione kama ni kweli au la.
Na heshima sana. Na heshima sana afu nadharau sana. Yeah, afu dharau sana.
Heshima sana, dharau sana.
Kwa hiyo inategemea na wewe unavyokuja.
Okay. Na biashara ya mgahawa uliifanya kwa muda gani?
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 nikastop. Miezi 5.
Okay. Na okay, kabla hatujaenda chuoni, biashara ulikuwa unaifanya kwa namna ipi?
Posti za chuo zilivyotoka,
Yaani ilikuwa watu wanakuja sehemu husika au una supply?
watu walikuwa wanakuja. Watu walikuwa wanakuja sehemu husika kwa sababu most walikuwa wanazunguka, yani ni wanafunzi wa chuo na wa mtaani. Asubuhi nikipeleka maandazi nawaambia labda mchana nitapika hivi, labda nitapika leo pilau, leo nitapika wali. Hivyo basi utatuletea wali. Wengine wakawa wanakuja pale pale.
Na wakati huo jina bado linaenda kuchakuka la Miss Project
Sasa wakati huo ndo jina la Miss Project linaanzaanza mtaani. Na jina la mgahawa wangu nilikuwa naita Nyumbani Restaurant.
Nyumbani Restaurant.
Yeah. Kwa
Nini kilitokea? Ulianza kulimotivate wewe mwenyewe jina au yeah,
hiyo la Nyumbani la Miss Project. Miss Project pindi niko ndo nimemaliza form 6 lilikuwa halijawa kubwa, yani ni watu wachache ambao walikuwa wanajua Miss Project.
halijawa kubwa bado?
Nilipofika chuo sasa ndo jina likawa kubwa sana. Kutokana na kozi ambayo nilisoma, for the first time mtu akikutana na mimi akiniuliza jina namtajia Miss Project, sio Angel.
Sio Angel.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nakuza branding.
Bwana, hizi ni story za Ricio. Tuko na Angel Fundi Pesa Miss Project. Hilo lingine la katikati hapo lilikuwa ni nani?
Vipi?
La kwenye mgahawa wa nyumbani. Mgahawa wako wa nyumbani ulikuwa unaita nani?
Nyumbani Restaurant.
Nyumbani Restaurant. Lakini Miss Project ikawa limeifunika
Yaani Miss Project ilikuwepo lakini sio kivile. Yaani ilikuwa sio sana. Kwa sababu watu wa mtaani wengi walikuwa wanajua kwa Angel Fundi Pesa.
Angel Fundi Pesa.
Kwa hiyo watu wa mtandaoni huko watu kidogo na watu ambao nimesoma nao advance, kwa sababu jina limetoka nalo advance.
Okay. Story iliendeleaje ya mama ntilie baada ya kufika chuo na jina la Miss Project?
Sasa hapo nilipofika chuo jina la Miss Project lilijulikana sana. Mtu akiniuliza jina for the first time namwambia Miss Project. Ndio.
Na hapo hapo kwa nini ulikuwa unamjibu mtu wewe unaitwa Miss Project na sio Angel?
Yaani sijui ni kwa nini. Yaani si mwenyewe sielewi. Yaani hata ukiniuliza mpaka sasa hivi sielewi elewi tu, lakini ilitokea tu. Yaani ile mtu ukiniuliza unaitwa nani? Yaani nakumbuka mtu wa kwanza kuna dada anaitwa Lucy, nikutana naye kwenye registration.
Okay.
Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Miss Project. Kwa hiyo akikutana na watu akimuuliza dada anaitwa nani? Akaanza Miss Project. Kwa hiyo sasa jina likawa limekuwa Miss Project, ikitegemea na kozi ambayo nasoma ni Project Planning and Management. Wakanasema huyu basi amejipa kutokana nini? Na kozi yake ambayo anasoma.
Na cause.
Kumbe mimi jina nimetoka nalo tangu advance.
Hawajui kama ulikuwa unachoma mandazi.
Hawaelewi. Hapo hawaelewi hiyo nakwambia.
Okay.
Kwa hiyo jina likawa linakuwa watu kwa, yaani kila mtu anashangaa. Unaweza kukutana na mtu akuuliza hivi unamjua Miss Project? Kumbe ndo mimi hapo ananiuliza. Kuna dada anajiita Miss Project huyo tunamtafuta. Kumbe ni mimi. Kwa hiyo yani jina likawa kubwa kushinda mtu mwenyewe.
Ukimwangalia mdogo mdogo, lakini mtu akisikia Miss Project anasema ha?
Yaani mdogo mdogo Miss Project, anamtafuta Miss Project ndo nani?
Okay.
Basi jina likakuwa hivyo Miss Project. Yeye nikashangaa nimejiingiza kwenye masuala ya picha picha nini. Sasa nikashangaa nikipiga, nakumbuka kipindi tangu niko mdogo, mamangu mdogo aliniambia, nilikuwa sijui maana photogenic ni nini. Ile shehe kuniambia mwanangu ni photogenic. Aliwahi kunipiga picha fulani, mwanangu ni photogenic.
Wewe huelewi chochote.
Sielewi hapo. Sasa nilipofika chuo sasa ile tuna photoshoot na marafiki zangu tunapiga picha.
Okay.
Sasa mtu akupiga picha, huyo dada photogenic. Akasema kumbe ile neno la tangu mdogo ndo linakuwa hivi.
Umeanza kulielewa sasa.
Basi ndo hivyo tukaanza kupiga piga picha. Sasa shangaa nikipiga picha nikiposti unakuta picha imeenda viral hivi. Watu wanamtafuta, tuna shida na udogo si na nini hivyo. Kwa hiyo Miss Project ikawa inakuwa hivyo.
Na story ya biashara yako ya mama ntilie ukiwa chuo uliwahi kuifanya au
Na okay, nilipofika chuo first year ile nilipoanza nikawa natafuta watu. Second year ndo nikaanza kufanya hizo biashara. Ila nilikuwa sipiki, nilikuwa napika sambusa sana sana.
hapo hapo shikilia.
Bana, maisha sio rahisi kama unavyozani. Tuko na Miss Project Fundi Pesa, kama unavyosikia stori yake ya mama ntilie kutoka form 6 mpaka amefika chuo, anaendeleza gurudumu la mama ntilie. Miss Project Fundi Pesa, hebu niambie, baada ya kufika chuo sasa, harakati za mama ntilie zilianzaje?
Niambie. Nilipofika chuo first year nikawa natafuta sasa ile watu yani.
Yeah.
Nasema unaweza ukaanzisha biashara alafu una watu. Unajua biashara watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipofika second year nikawa na watu wengi hivyo nini. Watu kwenye mitandao wananifahamu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, mimi najua kupika sambusa pia. Nilichokuwa nafanya nikawa kwa mfano Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi nakuwa sina muda, busy sana chuo. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo mimi Jumatatu na post WhatsApp status. Wa weekend kutakuwa na sambusa. Okay. Kwa hiyo hapo nakusanya oda. Ikifika hapo 50 napika sambusa. Napika zile zinazobaki naweza kupika sambusa 70 au 80. Kwa hiyo labda hapo na oda za sambusa 60. Kwa hiyo zile zinazobaki natembeza. Napeleka oda kwa watu ambao wametoa oda za sambusa, zinazobaki napitisha kwenye vijiwe. Basi maisha yakawa yanaenda hivyo.
Ulikuwa na uwezo wa kutengeneza sambusa ngapi labda kwa weekend?
60 kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu huyo. Yeye rafiki yangu alikuwa hajui kufunga. Kwa hiyo nakuta mimi ndo niandae, nifunge. Kwa hiyo sometimes nachoka. Kwa hiyo 50 au 60. Nilikuwa naweza nafunga mwenyewe, naandaa mwenyewe ile sosi ya kuweka kwenye sambusa, kwa hiyo alikuwa ananisaidia kukaanga.
Na kiujumla biashara ilikuwa inaendaje?
Of course biashara ilikuwa ni nzuri kwa sababu nilikuwa nacheza vikoba kipindi niko chuo.
Bana bana.
Kwa hiyo hiyo hela ilikuwa inanisaidia nikipata naweka kwenye vikoba. Kila Jumapili lazima niweke kikoba.
Ambayo ilikuwa kama shilingi ngapi?
Faida ilikuwa kama 15,000 kwenye sambusa, ya, kwenye sambusa.
Ambayo unaipata kwenye sambusa.
Kwa hiyo nilikuwa napata nusu kwa nusu, ningetoa mtaji 30,000, 15,000 ya mtaji, 15,000 faida.
Mbali na ilikuwa ni sambusa tu au kuna kitu kingine pia ulikuwa unapika?
No, ni sambusa tu, sambusa. Maana nilikuwa naona kupika vingine nitakuwa nachoka, sipati muda wa kusoma hivyo. Na kiukweli nilikuwa nafanya sana biashara, nikafika nikapata GPA mbaya sana semester ya kwanza.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Yeah, nilikuwa na sapu kama zote hivi. Nikasema hapana, hii biashara kwanza ni stop kidogo. Maana nilikuwa napata hela sasa nikawa nasahau hata kusoma.
Inaonekana umeipenda pesa mapema sana.
Yeah. Pesa naipenda.
Sababu ni nini hasa?
Nirudi kule kule mazingira ambayo nimekulia. Yaani familia yangu mimi kwetu sio kama wana uwezo, hamna, yani uwezo hamna.
Mazingira ya
Kwa hiyo ni familia ambayo ni watu wana hustle. Kwa hiyo Lazima uhustle, utoke jasho ule.
okay.
Kwa hiyo ndo maisha ambayo nimekulia. Hamnaga cha bure. Kwa hiyo lazima nipambane.
Kwa hiyo ulipofika mwaka wa pili ukaweka biashara pembeni au nini kilitokea?
No, mwaka wa pili semester baada ya kupata sapu nyingi nikaamua ni stop kwanza. Kwa hiyo nikaachana kwanza na sambusa hizo, nikasema nikimaliza chuo nitaanza hizo mambo.
Haukupika tena?
Sikupika tena, huwezi amini. Yaani nilipika kwa semester moja.
Baada hapo biashara
Nikaacha, nikahamia kwenye nguo.
ikafungwa. Ukamia
Nikahamia online business.
na kwa nini ulihamia kwenye nguo? Au ilikuwa ni rahisi au sababu ni nini hasa?
Kwenye nguo niliona rahisi kwa sababu situmii hela. Nipo kwenye magrupu tu ya WhatsApp ya watu wanaouza nguo wako da, mimi ni kuposti bidhaa, mtu kaipenda. Miss Project naitaka hiyo, ananipa hela yake namchukulia mzigo.
Na ilikuchukua muda gani hapo kuhama kutoka kwenye sambusa hadi kwenye nguo baada ya kupiga chini mama ntilie?
Semester ilivyoisha ile na biashara ikawa imekata. Kwa hiyo tukirudi semester mpya watu hata mawazo nao wanakuwa hawana mawazo. Yaani ya biashara tena ya sambusa.
Na idea ya nguo ilikuja tu from nowhere au ulipatia wapi?
Idea yangu. Hapo idea yangu hapo.
Kuna utata au
Kuna utata kidogo. Ila kuna mtu aliniadapt kidogo. Unajua unapokaa na mtu hata kama anafanya kitu kizuri, kinakushawishi na wewe ufanye hicho kitu. Kwa hiyo kuna mtu wangu wa karibu alikuwa anafanya hivyo vitu, anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nikapenda, nikaamua tu mimi nafanya hivyo.
tunaweza kumfahamu au ni siri sana?
Ni siri sana.
Okay, tuko bado tuna Miss Project, tumalizie malizie naye, lakini kama ulivyosikia story yake ni binti fulani anaonekanika mtu anayepiga haso sana. Ukimwangalia muonekano wake ni binti mwenye umri mdogo, ana muonekano fulani hivi mdogo mdogo, lakini mambo yake kama unavyosikia ni ya mama ntilie mwanzo mwisho. Lakini wazo la mama ntilie bado linaishi kwako au?
Yaani sijui nikwambiaje. So linaishi, naliota kabisa. Sometimes nashtuka usiku.
Kweli kabisa ni kitu ambacho nahisi nisipokifanyia kazi nitateseka huko mbele. Yaani ni ndoto yangu, najua ni kitu ambacho nakipenda. Yaani sio kama nafanya kwa kuiga, ni kitu ambacho nakipenda. Ndio maana ukiangalia posti zangu za WhatsApp unajua unafuatilia. Yaani waga nakipenda, nikipika kitu lazima niposti hivyo nini.
Naonaga tu kule.
Yaani ni kitu ambacho napenda kupika. Yaani napenda kupika.
Nini kinakuzuia kuanza?
Kwa sasa hivi nina mkataba sehemu kazi za watu.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi natumia huko ambapo nafanya kazi. Kwa natakiwa nipate muda mwingi. Unajua biashara kama hizi za mama ntilie, unatakiwa wewe ndio unasimamia mwenyewe. Yaani usimamie mwenyewe ndio hela utaiona. Na ukisimamia mwenyewe biashara inakuwa nzuri kwa sababu utakuwa na chakula kizuri, watu wakija pale wanataka wakuone Miss Project nini, mpige picha, badilishane mawazo. Sasa unafungua sehemu hapo Miss Project haipo. Hamna biashara.
Okay, tuachane na Miss Project Fundi Pesa mama ntilie. Kuna vitu vichache pia nataka nifahamu. Ukubwa wa jina lako hasa ninaweza kusema kwa Dodoma au kwa Tanzania nzima kwamba kwenye mitandao ya kijamii nafahamu jina lako ni kubwa kiasi fulani kwa ukubwa fulani. Faida ikoje kutokana na jina lako? Unalitumiaje jina lako kuweza kuingiza pesa au hii imekaaje?
Kwa faida ya jina langu ndio hivyo, sometimes mtu akakucheki, umtangazie biashara, anakulipa, au mtu anaweza kukuita labda na duka lake la nguo, ukavae nguo, upige picha, anakulipa. Kwa hiyo ndo faida hivyo. Kingine faida si faida ipi tena nyingine. Ndio hivyo tu kujulikana basi. Lakini sijaona faida kubwa.
Kwa hiyo bado huja
Labda kitu kingine, kwa mfano mimi nitaka kuanzisha sasa hivi biashara, lazima itakuwa inachukuliwa yani ile, yani hata kama nikiuza juisi sasa hivi niweze kusema natengeneza juisi, lazima nitauza brand kubwa.
brand kubwa. Na mimi nikitaka kwa mfano labda unipostie biashara yangu, gharama zako zikoje mtu akikuhitaji?
Inategemea sasa kama wewe tunaongea tu.
Range yako ikoje kwa mfano mtu akikuhitaji?
Kwa sasa hivi kwa sababu ndo naanza, kwa wiki huwa nafanya 15,000.
Kwa wiki.
Yeah.
Okay. Na kwa mfano labda kwa sababu kama ulivyoniambia unapenda sana kuvaa, wewe umeniambia tu hapo imekugharimu nusu saa kuweza kufika hapa tu kujiandaa. Kuna swala zima la mavazi, kwa mfano mtu anataka utangazie nguo zake, hiyo imekaaje pia?
Kwenye nguo mara nyingi ambao nawatangazia nguo huwaga hawanilipi hela. Yaani sometimes huwaga nachukua tu nguo au kiatu hivyo.
Kwa hiyo unang'aa, business to business wanaita.
Yeah, business to business. Anaweza akanipa kiatu, akanipa t-shirt au tracksuit au suruali. Basi mimi na hivyo.
Okay, bado tuko na Fundi Pesa. Hizi ni stori za Ricio kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mo Bana Wine. Ni wine mpya kabisa ambayo inapatikana hapa Dodoma, Capital City, Tanzania. Unaweza kujipatia. Ofisi na kiwanda kinapatikana karibu na kwa Waziri Mkuu, ndipo kiwanda kinapopatikana. Inaitwa Mo Bana Wine. Miss Project, tumalizie malizie na vitu kama viwili hivi.
Niambie.
Cha kwanza nataka kufahamu katika kukua kwako ukiwa mdogo, ukisikia sauti ya mziki au ukisikia kitu kinaitwa disco, nini kinakujia kichwani?
Mungu wangu. Nakumbuka kabisa. Bwana disco disco. Disco ishawahi kunitafutiaga matatizo sana.
Nini kilitokea?
Nakumbuka kipindi niko darasa la 4, kipindi hicho ilikuwa ni sikukuu ya Idi.
Sawa.
Na mama nikaa rafiki zangu akaniambia tutoke tuende disco Toto. Nikaa nataka kutoka, mama ananiambia hamna kutoka mpaka uoshe vyombo. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Sofia, mwingine alikuwa anaitwa Neema, ameshafariki.
Oh,
Amefariki mwaka jana. Basi wakawa wamekuja nyumbani pale wamesaidia kuosha vyombo, tukatoka, tumetoka.
pole sana.
Kwa ruhusa ya kuosha vyombo lakini ya mama. Tukaambiwa saa 12 tu turudi nyumbani.
Okay.
Huyo Sofia alikuwa na dada zake wakubwa. Yaani wao kwao ni maisha fulani hivi ambao hawafuatiliwi. Tukawa tumetoka disco Toto sasa limeisha saa 12. Tunamwambia Sophie twende nyumbani. Oh, tusubirieni kina dada watoke. Kumbuka disco la wakubwa linaanza saa, ilikuwa ni saa 2 usiku. Tuishe mpaka saa 4 huko saa 5. Tukakaa sisi nje tumejibana pale tunawasubiria kina dada yake Sophie watoke. Mimi na huyo rafiki yangu Neema. Basi tumekaa pale, tumekaa saa 3 saa 4. Tunarudi. Tunafika maeneo ya mtaani tunaambiwa kwanza Angel unaitwa unatafuta mama yako. Neema unatafuta mama yako mdogo. Sema maana mimi kipigo cha mama yangu nakielewa mwanangu.
Bye.
Yule mwanamke ni anapiga. Basi mimi nimefika nyumbani. Mama akaniambia, "Ndio unarudi saa hizi?" Nikamwambia, "Eh." Tulikuwa tunawasubiria dada zake kina Sofia. Haya sawa, kaoge.
Nikaoga, nimefunga zangu kanga mwenyewe bega, nimeingia ndani. Baba alikuwa yuko nje. Hicho mamangu ni mjamzito wa mdogo wangu anayenifuata. Ah, mwanangu mama alifunga mlango. Nilikung'utwa. Yaani mama alinipiga, hasa mimi huwaga nina pumu. Yaani alinipiga mpaka pumu ikabana.
Okay.
Huku watu wanafungua mlango akamwambia kama kuna mtu anisaidia kwenda leba, aingie ndani.
Pole sana, pole sana.
Inawezekana mtoto alomzaa mwenyewe arudie nyumbani saa 4.
Saa 4.
Basi pale baba kuhangaika kavunja mlango. Mama kuingia ndo mimi kutolewa. Niko hoi.
I say.
Tangu siku hiyo nikasema mimi disco. Uweze amini tangu darasa la 4 ninavyokuambia. Tangu darasa la 4 sikuendaga disco. Nimemaliza form 4 sijaenda disco. 5 na 6 nakumbuka naenda disco mara moja tena ambayo ilikuwa siku ya graduation yetu ndio niliingia disco. Basi. Yaani nilikuwa naogopa disco hatari yani. Tangu nilipopigwa.
Sasa hivi fresh.
Sasa hivi sio sana, afu mimi sio mpenzi sana wa kutoka yani.
Sio sana. Sio mpenzi. Okay.
Napendaga sana kuchill mwenyewe nyumbani na simu yangu nini basi. Sio mpenzi wa kutoka.
Okay. Wiki mbili zilizopita kuna story kidogo ilikuwa inatambaa tambaa hapa mjini na nikaona umeposti ukiwa una kama umekasirika sana. Hii story ikoje kwamba kuna page fulani naona imekuposti kwamba ikiashiria kwamba Angel anafanya biashara ya ngono, kwamba huyu binti anajiuza kwenye page fulani zile ambazo ni mbovu mbovu. Hii story imekaaje?
Yaani kwanza nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Ndio maana hata nilipoposti ukisoma comment za watu wangu ambao wananifahamu. Ni vitu ambavyo sivifanyi, sivifikiri kuvifanya. Mimi natafuta hela kwa jasho langu na hustle mwenyewe kutafuta hela. Alafu mtu anakuja anakuchafua kupost picha kama vile lazima ujisikie vibaya. Ni mtu ambaye simfahamu, sijajua yeye kama ananifahamu.
Okay.
Ni anatumia picha zangu, yani anatumia sio yani ana magrupu kwa WhatsApp mengi ya kungwi, sio anafundisha masuala ya kumtuliza mwanamume, sijui nini kwa kutumia picha zangu.
Kwa picha zako zinatambaa huko
Yeah. Sometimes wanaomba watu hela kwa kutumia picha zangu. Yaani in short ni ananichafua. Yeah.
na imekuletea matatizo yote hiyo situation.
Matatizo hayajaniletea, japokuwa watu wangu wa karibu wananitafuta wakaniambia mtafute huyu mtu mjue, kwa sababu watu wangu mimi wengi wa karibu wananijua tabia yangu ilivyo. Kwa hata ukisema Angel yuko hivi, yani kuna mtu ambaye anaweza kasimama kidedea kusema Angel yuko hivi. Hata umpeleke polisi Angel yuko hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wananijua mimi vizuri. Kwa hiyo wakanitafuta tu wakaniambia mfuatilie huyo mtu anakuchafua. Mimi nilikuwa sijui, ni kuna mtu kanitumia, kuna group fulani nipo akanitumia Miss Project mtafute huyo anakuchafua. Nitafuta ile account nikakuta mimi ameniblock.
Okay.
Kuangalia kwenye account nyingine yupo, kwa hiyo ni mtu ambaye ananifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna mtu anatengeneza hela kupitia picha zangu.
Na tokana na posti yako ambayo uliposti inaonekana ni kama mtu ambaye unamfahamu. Ina ukweli gani? Yaani
Kiukweli mimi binafsi simjui huyo mtu.
au unamuhisi kuna mtu mna kabifu nini?
Mimi sina beef na mtu, labda wao ndo wana beef na mimi.
Sasa nikipitia posti yako inaonekana kabisa kwamba huyu mtu unamfahamu na inaonekana ni mtu wako wa karibu.
No, si ndio maana nasema hivi mimi sina beef na mtu, labda wao ndo wana beef na mimi. Yaani mimi naweza nikaa naishi na mtu vizuri kumbe yeye ndo ana beef na mimi. Kwa hiyo ni kuna watu unaweza ukahisi, unajua kuna vitu vingine unaweza ukahisi ni mtu fulani amefanya. Kwa hiyo mimi ni binadamu, kuhisi ni kawaida. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilihisi tu naweza kama ni mtu fulani. Ni private huyo nimemweka. Lakini kama ni yeye niliona ameview. Kwa hiyo kama ni yeye anafanya hivyo. Lakini
Bwana, hizi ni stories za Ricio. Leo tulikuwa na, mimi napenda kumuita Angeli aka Fundi Pesa, lakini kabla hatujamaliza, Angeli, maisha ya mtaani baada ya chuo ukiachana na umama ntilie, life likoje mtaani baada ya kumaliza chuo?
tayari maisha magumu rafiki yangu.
Maisha magumu, unapendeza hivyo?
Shida tu zimenikubali, ila kiukweli ajira zimekuwa ngumu tofauti kama tulivyokuwa tunafikiria. Kipindi tuko chuo tunadanganyana tukimaliza chuo tutaajiriwa.
Mambo ya project management.
Ya, nitakuwa afisa miradi, si nitakuwa mkurugenzi, si nitakuwa nani. Kiukweli ajira hamna. Ndugu zangu ambao mnamaliza chuo. Kwa hiyo kwa wakati huu nilichokuja kugundua sio wakati wa kuchagua kazi. Kazi yoyote ambayo inakuja mbele yako imradi inakupa kitu ambacho kinajaza pocket yako, sio ya kuchagua. Kwa hiyo maisha yanaenda. Mimi binafsi sasa hivi nipo waitress, nahudumia kwenye kefu ya mtu, nanawisha watu mikono.
Bwana.
Yeah, Karibisha watu chakula, nafanya nini, yani ni hivyo, nafanya service sehemu.
Okay. Neno lako kwa wanachuo hasa mwaka wa tatu ni lipi hasa?
Kaka zangu, sijui kuna kaka zangu wengine, kuna dada zangu, kuna wadogo zangu.
Dada zako, wamama.
Jamani, wamama, msichague kazi. Mtaani pagumu. Mtaani pagumu. Kwa kazi yoyote inayokuja ukiona, hata kama mshahara 50,000, fanya. Unajua sometimes unapokuwa na kazi, ndio kazi nyingine inakuja. Alafu kwenye kazi unapata connection ya watu. Kwa mfano let's say tukichukulia mfano mimi pale ninapofanya kazi pale nakutana na watu wengi. Mtu anaweza kukuuliza background yako ya shule, anakuambia una bachelor. Kwa hiyo mtu anaanza kushangaa, una bachelor degree unafanya kazi hii, unahudumia? Unamwambia yeah. Kwa hiyo ni CV fulani hivi unajiongezea kwa mtu. Hata kama ukimaliza ile ukapata kazi sehemu nyingine, watu wanajenga uaminifu na wewe. Hivyo.
Okay. Bana, hizi ni stori za Ricio. Kazi yangu mimi ni moja tu, kuchimba madini yote yanayopatikana ndani ya Tanzania na mipaka yote ambayo ipo dunia hii. Mwisho wa siku bendera yetu ipepe kwa harufu ya mtonyo. Niko na Fundi Pesa aka Miss Project. Mimi napenda kumuita Angeline. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yangu ya YouTube Stori za Ricio, Instagram Stori za Ricio, au kwenye main page yangu ya Instagram Doricio Rabord. Mpaka wakati mwingine, karibu tena kwenye Stori za Ricio.